Ni matumaini yangu mzima mtazamaji wa Global TV Online, Global Sport pekee inakupa updates za kimichezo ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Story ambayo ilikuwa ina trend katika mitandao ya kijamii hivi karibuni kuhusiana na usajili wa klabu ya soka ya Yanga, hatimaye leo picha zimevuja za mchezaji huyo Shaban Djuma akisaini mkataba na klabu ya soka ya Yanga. Tunaweza kusema sasa ni rasmi, klabu ya soka ya Yanga imemsainisha beki wa kulia wa AS Vita na timu ya taifa ya DR Congo Shaban Djuma kwa mkataba wa miaka 2 kwa ajili ya kuitumikia klabu hiyo. Djuma Shabani unakuwa ni usajili wa kwanza wa Yanga wa kimataifa ambapo klabu hiyo imelenga kukiboresha kikosi chao kuelekea msimu ujao ambapo timu hiyo ina nafasi kubwa ya kushiriki michuano ya kimataifa. Yanga kupitia chini ya mwenyekiti msaidizi wa kamati ya usajili ya Yanga na mzungumzia Engineer Hersi Said amesema kuwa timu hiyo itafanya usajili wa maana kwa ajili ya kufanya vizuri kwa msimu ujao katika mashindano yote ambao watashiriki. Picha ambazo zinaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii kwa sasa hivi zinamuonyesha Shaban Djuma akisaini mkataba na klabu ya soka ya Yanga akiwa na makaratasi ambayo yanaonyesha mihuri ya Yanga akiwa na mwenyekiti msaidizi wa kamati ya usajili na mzungumzia Engineer Hersi Said. Wakati kipindi kile vuguvugu la kumsajili Shaban Djuma likiwa linaendelea, gazeti letu la Champion lilipata bahati ya kuzungumza na uongozi wa klabu ya AS Vita chini ya meneja mkuu wa timu hiyo na mzungumzia Yes Dida Ilunga alikiri wazi kuwa klabu ya Yanga tayari imekamilisha usajili wa beki huyo, na leo picha hizo zimethibitisha kwamba mchezaji huyo amesaini kandarasi na Yanga. Pia tulizungumza na meneja wa mchezaji huyo Faustino Mukandila, yeye alisema hivi: Yanga imefanikiwa kumsajili mteja wangu Shaban Djuma, hivyo itoshe watu wafahamu kuwa kila kitu kimekamilika. Hayo ni maneno ya meneja wa Shaban Djuma. Pia tulizungumza na nahodha wa klabu ya AS Vita na timu ya taifa ya DR Congo Jeremy Mumbele alifunguka juu ya dili la nahodha mwenzake wa klabu hiyo Shaban Djuma juu ya kujiunga na klabu ya Yanga ambapo alifunguka kama ifuatavyo. Tayari Shaban Djuma amekamilisha usajili wake wa kujiunga na Yanga. Mimi tayari ameniaga kuwa amejiunga na Yanga. Ameniambia kuwa amesaini mkataba na Yanga wa miaka 2, hivyo ataanza mipango ya safari ya kuja Tanzania kwa ajili ya kukamilisha usajili wake. Naye Shaban Djuma mwenyewe alipotafutwa kuzungumza kuhusu usajili wake wa kujiunga na Yanga amesema hivi, namnukuu, nafikiri taratibu zilizobaki kwa upande wa klabu ya Yanga na AS Vita kuweka wazi dili hilo. Anachofahamu kila kitu kimekamilika, anasubiri wao waweke wazi ishu hii, kila mtu afahamu kinachoendelea. Hayo ni maneno ya Shaban Djuma wakati wa vuguvugu lake hilo la usajili, na leo picha zimeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii ikionyesha kuwa anasaini mkataba na klabu ya soka ya Yanga akiwa na makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili ndani ya Yanga, na mzungumzia Engineer Hersi Said. Mengi na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.